Yanga ipo fiti, Yanga iko vizuri. Kwa mujibu wa Hersi Saidi, ndicho ambacho amenukuliwa nacho katikati ya juma huko kuhusiana na kikosi cha Yanga, na leo watakuwa dimbani wakiwakaribisha vijana kutokea pale mkoani Lindi na wazungumzia Namungo ambao wapo katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakiwa tayari wameshakwisha kucheza michezo 10 wakiwa wamevuna alama zao 14. Wanaenda kukutana na Yanga ambaye yupo katika nafasi ya pili huku akiwa anahitaji alama 3 muhimu siku ya leo ili kuweza kukalia usukani wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mambo yatakuwaje? Tusubirie tuone majira ya saa 1 kamili za usiku, lakini nipo hapo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha namna gani ambavyo leo Cedric Kaze ataingia na jeshi lake, kwa maana ya wale nyota 11 watakaoanza katika kikosi cha kwanza. Taangalia hapa tathmini fupi ya kikosi hicho, ama kwa wale ambao watapata nafasi ya kuweza kuanza kwenye mchezo wao dhidi yao na Namungo. Hivyo uko wapi? Karibu sana Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau za nje ya Tanzania. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari wewe ni mfuatiliaji wa taarifa kila siku na kila wakati. Na uzuri ukishajiunga mara moja kwa kusubscribe, unaendelea kuweza kupatiwa tu taarifa hizi kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, iwe ni simu yako janja ya mkononi ama kifaa kingine, inaweza kuwa hata kompyuta mpakato kwa maana ya laptop na vifaa vingine ambavyo vinaweza kukusaidia kupata taarifa hizi. Kwenye Twitter na Instagram tufuate Voice Kitaa TV, lakini unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA. Itakuwa ni mpango mzima pia kwenye Twitter na Instagram. Sasa leo majira ya saa 1 kamili za usiku, vijana wa Cedric Kaze watakuwa na kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama 3 mbele ya Namungo Football Club ambayo wapo katika nafasi ya 9 kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha kwenye msimamo wa ligi kuu. Yanga inarejea kwenye ligi kuu mara baada ya mapumziko ambayo yalikuwepo ya kupisha michezo ya kufuzu kuwania kucheza michuano ya AFCON kwa mwaka 2021. Hivyo Yanga leo watakuwa dimbani kuweza kuwakaribisha Namungo majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Mkapa. Sasa kwa tathmini fupi ya kikosi cha kocha Cedric Kaze ambaye leo anaweza kuweza kufanya mabadiliko kidogo, tutarajie kuweza kuona hilo kwa sababu Carlinhos amekwisha kuweza kurejea na alikuwa akizungumzwa kwamba huenda akapata nafasi kwenye mchezo wa siku ya leo. Kocha Kaze huenda mambo yake kama atakuwa ameyapangilia vizuri, basi Metacha Mnata anaendelea kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza kwa upande wa makipa, huku akiwatumia mabeki Kibwana Shomari kwa upande wa kulia, lakini Yasini Mustafa kwa upande wa kushoto. Pale katikati Lamine Moro anayetajwa kwamba atarejea kwenye mchezo siku ya leo kama mambo pia atakwenda vizuri, pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe kwenye idara ya kiungo, Tuisila Kisinda, Faisali Salumu Abdalla Feitoto, pamoja na Carlos Fernandez, na mzungumzia Carlinhos kwa maana ya wing ya pembeni huku kwa kikosi cha kwanza huenda ikawa hivyo, lakini Michael Sarpong pamoja na Faridi Musa wanaweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Cedric Kaze. Mambo yatakuwaje na tukitazama Namungo Football Club ambayo kwa msimu huu mambo yameonekana kwamba si mazuri sana kwao, ama hawajawa vizuri zaidi, na mambo mengi yametokea ikiwemo kuweza kumtimua kocha wao baada ya matokeo mabovu ambayo Namungo ameendelea kuweza kuyapata, lakini kwa hivi sasa wanaye kocha mpya, nafikiri ni Hemedi Morocco ambaye amekabidhiwa kikosi hicho cha kuweza amekabidhiwa kikosi cha Namungo. Hemedi Morocco ndiye ambaye kocha mpya wa Namungo kwa hivi sasa, na leo ataiongoza timu yake, ni mtihani wake wa kwanza. Sasa tuone kama atafaulu mbele ya Yanga ambao wako vizuri na hawajapoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa, kwa maana ya michezo yote ambayo Yanga wameshakwisha kuweza kuicheza ya ligi kuu, michezo 10, na katika michezo hiyo 10 Yanga wamepata ushindi katika michezo 7, hawajapoteza mchezo hata mmoja na wametoa draw 3, lakini wamevuna alama zao 24 katika michezo yote ambayo wameshakwisha kuicheza na wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Huku kwa upande wa Namungo wao wameshinda michezo, wamecheza michezo 10, lakini katika michezo hiyo 10 wameshinda michezo 4 na wamepoteza mara 4, kwa maana wamepokea kichapo mara 4, huku wakienda sare katika michezo miwili, wamevuna alama zao 14 kibindoni na wapo katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo ukitazama tu kwa jinsi ambavyo takwimu hizo nimezisoma, unaweza kuweza kugundua kwamba Yanga wamekuwa na mchezo wa aina gani katika michezo yote 10 ambayo wamekwisha kuicheza hadi hivi sasa, na Namungo wamekuwa na aina gani ya mchezo katika michezo yao ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza. Hii pia inaweza isiwe kwamba ndiyo kipimo cha moja kwa moja kwamba pengine kusema kwamba Yanga atapoteza au Namungo atapoteza, mambo yanaweza kuweza kubadilika, lakini hizo ndizo takwimu kabla ya timu hizi kuweza kukutana siku ya leo. Na Yanga nimekufahamisha wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu, na endapo watawafunga Namungo siku ya leo, maanake ni kwamba watapanda mpaka nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi ya kwanza, kwa sababu watafikisha alama 27, alama mbele watakuwa zaidi, huku Azam wakibakia nyuma na alama zao 25 mpaka hivi sasa kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mdau mkubwa sana wa Voice Kitaa TV ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia nitoe big up sana kwa Mrisho Mtegetwa kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia Yohana Kitege, Papli Gwanda aka Patrick Dominic, Patrick Dominic, big up sana kwako. Rashidi Plasta, big up sana pia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia nitoe big up sana kwa Kanu Brown. Sasa sijui, sijakuelewa Kanu Brown unachokizungumza, lakini pia nitoe big up kwa Robert Mola, Julius Senzia na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.